Sana. Usitake mtu akwambie neno la kukutia moyo, maana wengine watakwambia mama hujui kulea na umeongea. Na nataka kuambia wamama muongee, nataka kuambia wababa ongea, na watoto ongea, ongea, ongea. Wangapi wanajua kwamba mtoto akiripoti form 1 lazima umnunulie Biblia? Wale wamepeleka mtoto secondary. Unajua mtoto akiripoti form 1 lazima aende na Bible. Wangapi wanajua? Wazazi wale wamepeleka watoto secondary, wangapi wanajua mtoto akienda shuleni akiripoti form 1, kama ni Muislamu utamnunulia Qurani, kama ni Mkristo utamnunulia Biblia? Inua mkono tu. Si tunajua eh? Na hizo Biblia wamepeleka wapi watoto wetu? Si wabebe church. Si wabebe church. Bwana asifiwe sana. Wajue neno la Mungu, wajue ukweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu, Daudi akajikusanya, akasema mimi sitakaa kwa majivu. Mimi sitaendelea kukaa kwa majivu. Nishalia nikaya kutosha. Nishafadhaika kufadhaika kunipatia lolote. Ndoa ime watoto hawako. Akachagua kujitia nguvu katika Mungu wake. Wewe umechagua nini? Umechagua marafiki, umechagua kushika tamaa, umechagua kunung'unika, umechagua nini? Maandiko inasema Daudi akachagua kujitia nguvu katika Mungu wake. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ni lazima ukatae kukaa kwa aibu. Bwana asifiwe. Ni lazima ukatae kukaa kwa aibu. Kama ni binti uko hapa, kataa kukaa kwa aibu. Kama ni baba uko hapa, kataa kukaa kwa aibu. Akataa kukaa kwa majivu. Ni lazima ukatae katika jina la Yesu. Tuko mwaka wa Mungu akasema, unajua neno la Mungu aliji bure na likija na sababu, na likishuka aliezi likakosa, ni kama mvua, lazima liloweshe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu la unabii la mwaka huu, mimi sikuwa hapa, kule nilikuwa, niliambiwa kwamba neno lile nilikuta la Mungu la mwaka mpya, mkesha ule tulikuwa nao, walisema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu ni wa nguvu na wenye nguvu watauteka. Ili kuteka baraka za mwaka huu, maana ni mwaka wa kukumbuka, lazima uwe na nguvu za maombezi, lazima uwe na nguvu mpendwa, ili uweze kujikusanya na uvae, upambane mwenyewe, ujikusanye, ufikie baraka zako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Ninaongea na mtu mahali hapa. Kataa kukata tamaa, kataa kukosa tumaini, kataa katika jina la Yesu. Usikubali kuzama, usikubali vitu vidogo vidogo vikuzamishe. Ati hawakuja kutoa mtoto, ati hawakuja kuniona maana nilikuwa mgonjwa, ati hawajanijulia hali. My friend, jikusanye, ujue kwamba Yesu ndiye alinifilia msalabani. And one thing I know, wimbo unaniambia Bwana usehemu yangu, tena rafiki yangu mimi. Wimbo unaniambia Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, oh Bwana pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu. Haleluya. Daudi akajikusanya na akaona sitaishia majivu. Praise the name of the living God. Vitu vidogo vidogo ambao vina maana vinakufanya unakasirika. Praise the name of the living God. Unajua Valentine Day ilikuwa ni birthday yangu. Na nilikuwa nina mazoea birthday yangu ilikuwa inafanywa ya nguvu nguvu, nafanya nini? Unajua hii ya juzi, nilikuwa nafikiria nasisikia I don't care. I don't care. I don't feel like doing anything. I don't feel like kukula keki na sikutaka niseme seme maana Joshua angezusha keki ile. Sasa sikushinda na baba anasema ati leo ni birthday, anasema eti birthday na kuna kitu kingine inaitwa Valentine na nikajisikia my mind I don't want anything. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani nataka kujua habari za vitu vidogo vidogo. Mara nyingine upita yeye akaleta nyumbani keki na keki letu na sikushughulika. Na hapo sikia nikuuliza na hata sikujua kama nilikuwa na birthday. So nilipoenda visit nje akaniambia mami kwani hukufanya birthday?
Nikamwambia mimi sijui, mimi niko sawa. Bwana asifiwe sana. Yaani mlikula keki Mungu niletea. Nikamwambia hakuna, mimi silikwambia sitaki anything. Bwana asifiwe sana. Vitu vidogo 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 is not my portion. Si sehemu yangu. Bwana asifiwe sana. Yaani adui anaweza kutafutia vineno. Yaani shetani anaweza kutafutia visababu ili ukasirike. Nikamwambia nyumba hiyo Bwana Yesu aliniitoa. Mimi naenda kwingine. Bwana asifiwe sana. Nachuchumilia kupata makubwa, nachuchumilia kuona ushindi wa Bwana, nakimbizana nione mkono wa Bwana. Praise the name of the living God. Masi, usitoke kwa hiyo kitabu, tutarudi kwa hiyo kitabu. Twende Nehemia chapter 1. Nehemia chapter 1. Mlango wa kwanza hadi wa 9. Nehemia mlango wa kwanza.
Kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9, maandiko yanasema: habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Mstari wa 6, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba nikumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawafanya kati ya mataifa, nitawatawanya kati ya mataifa. Mstari wa 9, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo.
Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema Nehemia akawa anauliza, ni kama vile unaweza kusema kwa mfano wale watu walikuwa wakati vita vilikuwa nafanyika, kama walikuwa wanaishi.